Najua kwa siku moja tu ni mengi tunayapitia, lakini Wild Zone Media tuko hapa kwa kukurefresh mind ukiwa hapo hapo. Ni jambo zuri kama ingeleweka kuwa Wild Zone Media ni moja kati ya chaneli ambayo unapo like video hii basi tunakuletea matukio ya kuelimisha, ya kusisimua na ya kustajabisha kama haya.
Uh-uh. Uh-uh. Go! No! Run! Run!
Enjoy. Kuna binti mmoja anajulikana kwa jina la Corin. Aliposti video hii katika mtandao wa SasquatchChronicles.com. Alisema kwamba kulikuwa kuna mabinti wawili waliokuwa wanatoka kazini siku hiyo, wakapita katika maeneo ya makaburi, na ndipo mmoja wao akaona achukue simu yake akaanza kurekodi eneo hilo. Walishangaa kuona kama kulikuwa kuna mtu anachimba chini, na mtu huyo alikuwa anachimba kwa mikono. Jionee mwenyewe.
Oscillating multi-tool features patented dual tech oscillation technology, which combines speed and control all in one tool. It's the only oscillating tool.
That looks like she's digging with her hands.
Digging for what?
Digging with her hands.
That does kind
What is that?
Is not an option. Watch the CMG Music Awards.
What is she doing?
Now I shine like a diamond in the most awarded minivan of the year.
Looking good.
I also struggle to parallel park my own minivan.
Move it, me.
But thanks to the available parallel and perpendicular park assist system,
Super weird.
Mabinti wale hawakuamini kile walichokiona. Waliona kama kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anachimba kwa mikono. Mabinti wale waliporudi nyumbani wakampa dada yao. Dada yao alirudi haraka katika makaburi hayo ili akaangalie kuna nini. Cha kushangaza akakuta kulikuwa kuna shimo tu lililochimbwa na kiumbe hicho kilikuwa hakipo tena maeneo hayo. Je, huyo ni nani? Ni mzimu? Ni jini ama ni kiumbe gani? Tuambie hapo kwenye comment. Vijana hawa walikuwa wanapiga mabaruti usiku wa manane huko msituni. Mara ghafla wakaanza kusikia sauti za ajabu zinatoka huko porini.
Are you an idiot? Watch out. That's pretty cool, man.
I wanted it to go up in the air, man.
It was still cool. Yeah. But shh, shh. Did you hear that?
Sauti zile zilikuwa zinawachanganya vijana wale, lakini kwa sababu walikuwa wengi wakaona waende kuangalia ni kiumbe gani hicho kinacholia namna hiyo. Vijana wale hawakujua kitu walichokitafuta na walikipata.
What is that? Do you hear that? Do you hear that? What is that? Dude, what is that? Dude, we just get the hell out of here.
Don't get it.
I'm not getting near that. I'm not getting near that. Dude, we gotta get the hell out of here.
Should I throw firework at it?
No. Run. Dude, what? Is it still there? Uh-uh. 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 Uh-uh.
Go! No!
Run! Run! Oh. We got hit car. What the f?
Dude, come on!
What the hell? What the hell?
Kiumbe kile kilichokuwa kinawakimbiza kilionekana ni kama kina muonekano wa binadamu. Je, huyu ni binadamu ambaye kavaa au ni rafiki yao ambaye kaamua kuwatisha ama ni alien? Kwa maana video hiyo inaonyesha ni dhahiri kimetokea kweli.
Kijana huyu ana YouTube channel yake inajulikana kwa jina la Martin. Kijana huyu anasema kwamba katika nyumba yake sasa hivi imekuwa ni mwezi sasa, anasikia sauti za ajabu zinatoka nje ya nyumba yake kila ifikapo usiku. Hata jirani yake fensi yake anasema kwamba imeharibiwa na kiumbe ambacho hakijajulikana mpaka leo hii. Emtazama kitu walichokiona siku hiyo.
Hearing the craziest noises. Listen. I gotta check this out. What the f?
Alipoanza kusikia sauti za ajabu akachukua simu yake akaanza kurekodi na akafanikiwa kurekodi kivuli cheusi. Usiku huo huo akaanza kusikia kelele za ajabu.
Can I go inside, please? Please, can I go inside?
Just go inside. I'll get the dog.
Hurry up.
Unaweza kusikia sauti za ajabu ambazo zilikuwa zinasikika kama kulikuwa kuna mtu anakimbilia porini. Marian aliposikia sauti hizo na ndipo akatoka nje kwenda kuangalia kuna nini ama ni kiumbe gani, lakini hakuona chochote. Ilipofika kesho yake na ndipo akatoka nje angalia kitu walichokiona.
Look at that. And I go between this bush and our fence. It's a pretty narrow area.
Whatever it is, it's walking around barefoot out here in 20, 30 degree weather. It's not warm. 14 inches
Jesus Christ.
from heel to toe.
Martin anasema kwamba siku hiyo walikuta unyayo una urefu wa futi 14 ambao unaonyesha sio binadamu wa kawaida. Anasema kwamba siku nyingine akisikia sauti hizo za ajabu basi atarekodi na ataweka katika YouTube channel yake ya Martin. Je, na wewe unatuambiaje? Matukio hayo yote ni lipi lililotisha zaidi kuliko mengine? Matukio ya kutisha yako mengi sana. Cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kusubscribe ili siku nyingine tukiweka video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Tunawatakia siku njema. Kwa heri.